Ilipoingia, dhambi ilipoingia, wakatengana. Sasa mpango wa Mungu leo mzuri, akamtuma Yesu ili Yesu unapompokea anakupatanisha. Unampokea Yesu, huyo amempokea Yesu. Sasa Yesu anampatanisha na Mungu. Mwanadamu huyu akiwa na Yesu Kristo, Yesu anampatia huduma ya upatanisho. Sasa huyu akiwa ako na mambo yake ama hajapatana na Mungu, bado umepatana na Mungu, hujatenganisha, anampatanisha huyu na Mungu. Bwana asifiwe. Anampatanisha na Mungu. Mwingine aje ambaye hajapatana na Mungu. Sasa any one of these anampatanisha. Sasa wewe unakuwa na huduma ya kupatanisha wanadamu na Mungu. So kupitia kwa Yesu Kristo, kupitia kwa Yesu Kristo aliyetupatanisha na Mungu, amempatia kila mmoja binafsi kumpatanisha na Mungu. Sema mimi niko na huduma ya kupatanisha ya upatanisho. Sasa jambo la kwanza, kupitia kwa Yesu Kristo umepatanishwa na Mungu, tuko pamoja. Then sasa wewe binafsi umepewa huduma ya upatanisho, unapatanisha watu na Mungu. So wewe uliyeokoka, tunaposherekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo, unapaswa uelewe ya kwamba wewe umepewa huduma ya upatanisho, uitumie upatanishe watu. Bwana asifiwe.